Bwana Yesu asifiwe sana, wale wote ambao mnafuatilia vipindi vya Nuru ya Asubuhi vinavyokuja kutoka kanisa la Gilgal Pasiansi Mwanza. Naomba nichukue nafasi hii kwa salibuni nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni tena katika kipindi hiki, karibuni ya kwamba tukapate kushirikiana pamoja neno la asubuhi ya leo, neno ambalo ninajua kwamba lina maana kwenye maisha yetu na lina nafasi ya kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu wote tuweze kushirikiana katika ujumbe wa asubuhi. Tuombe. Baba Mwenyezi, katika jina la Bwana Yesu Kristo, naomba nikushukuru kwa sababu ya kutupa neema tena asubuhi ya leo na kutupa nafasi ya kuamka tukiwa wazima, tukiwa na matarajio makubwa ya kuwa na siku njema iliyojaa baraka za Mungu na uwepo wa Mungu na ulinzi wa Mungu na kibali cha Mungu katika maisha yetu. Tunaomba uwe pamoja nasi na tuendelee kukuona katika jina takatifu la Yesu. Baba, nasema asante na naomba nikushukuru. Amen. Naomba tusome katika kitabu cha Mathayo sura 6 na mstari wa 27 ambao unasema, ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Ujumbe ambao nataka ni useme katika asubuhi ya leo ni kwamba maisha ya wasiwasi na masumbufu hayasaidii kitu. Maisha ya wasiwasi na masumbufu hayasaidii kitu. Bwana Yesu wakati anasema maneno haya alikuwa anataka kuambia waamini, yaani wanafunzi wake, ambao sisi pia ni waamini na wanafunzi wake, kwamba kila tunachokihitaji kukipata katika ulimwengu huu wa sasa kina chimbuko katika Mungu. Kila aina ya maisha tunayoweza kuyataka kuyaishi kwenye ulimwengu huu tulio nao lazima yawe na chimbuko katika Mungu. Vinginevyo tunaweza tukaishi maisha ambayo ni yetu tunayojitengenezea, lakini yanatutesa sana kwa sababu tunakosa yale yenye chimbuko katika Mungu. Na namna ya kuyafikia yale maisha ambayo chimbuko lake ni katika Mungu kwa maeneo yote ya maisha yetu ya kiroho na ya kimwili, yakiwemo ya kiuchumi pia, anazungumzia kanuni za kifalme au kanuni za kimungu. Yesu anasema kwamba msijisumbue kwamba mtakula nini au mtakunywa nini au mtavaa nini, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anafahamu kwamba mnatakiwa kuvaa, kula pamoja na kunywa, na kuna kanuni aliwawekea zitakazowasaidia kula na kunywa bila masumbufu. Biblia yote imejaa na kusheheni kanuni hizo. Soma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anasema utakaposikiliza kwa bidii kuangalia na kutenda maagizo ni kuagizayo leo, Anaanza kusema kutokea hapo baraka nyingi zitakujilia na zitakupata. Miongoni mwa baraka alizozitaja ni kubariki kazi ya mikono yako. Akasema kila utakalotia mkono wako kulifanya litabarikiwa. Pamoja na mengine mengi aliyosema, utapigana vita, lakini maadui watakuwa wanakuja kwa njia moja, wanakukimbia kwa njia saba. Ulivyo navyo vitakuwa vinaongezeka, ng'ombe wako, kondoo wako na kadhalika. Alisema maneno mengi, lakini point nilikuwa naisema ni kwamba ishu si kuhangaika, ishu ni kufanya ndani ya kanuni za kifalme, na kanuni zinasema utakapotia mkono kufanya utabarikiwa. Sasa watu wanakosea, badala ya kuanzia pale linapoanzia, utakaposikiliza kwa bidii kutenda maagizo yote akuagizayo Mungu, utafanya kazi, halafu kazi zako zitabarikiwa. Watu wanaanzia hapo tu, utafanya Mungu amesema atabariki kazi za mikono yako, lakini hawaendi kusoma atabariki kazi za mikono yako ukiwa umefanya nini. Kwa si kila kazi za mikono ya mtu zinaweza kubarikiwa. Narudia tena, si kila kazi za mikono ya mtu zinaweza kubarikiwa. Zipo zingine ile kufanya ni kama kulaani mwenyewe, kwa sababu mikono ya mtu ifanyayo kazi hizo ambazo anataka zibarikiwe ni mikono iliyonajisika tayari kwa machukizo na dhambi azitendazo, na uasi mwingi autendao mbele za Mungu. Kwa kazi za mikono yake hazibarikiwi. Lazima tuanzie kwenye kanuni inasema, utakaposikiliza kwa bidii kuangalia na kutenda au kufanya maagizo haya yote ni kuagizayo hivi leo, ndipo baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Miongoni mwa orodha ya baraka alizoainisha, anasema kila utakalotia mkono wako kulifanya litabarikiwa. Sasa tusikosee kwa kudhani Mungu alikatisha kama tunavyokatisha kwamba nitabariki kazi za mikono yako from nowhere, kutoka kusikojulikana. Ndio maana wengi wanachanganyikiwa, wanafanya sana mpaka kazi zao wanazibadilisha majina, wanaacha kuziita kazi, wanaziita mahangaiko, kwa sababu kweli ni mahangaiko. Wanafanya mahangaiko kwa sababu wanajaribu kutengeneza Biblia nyingine ambayo sio ile ya Mungu, ambayo inaanzia kwenye kubariki kazi za mikono bila kuanzia kwenye kusikiliza maagizo ya Bwana, kuyaangalia na kuyafanya. Kwa hiyo Yesu alisema tusijisumbue. Anaposema tusijisumbue, hakusema tusifanye kazi. Alisema tusijisumbue, akimaanisha tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Mstari wa 33 wa hapo hapo Mathayo 6 niliposoma ndivyo navyosema. Kutafuta kwanza ufalme ni kutafuta kujiweka kwenye nafasi yako ndani ya ufalme. Ufalme wa Mungu ufanyike kuwa wewe ni sehemu ya huo ufalme. Ufalme wa Mungu upate uhalisi kwenye maisha yako kwanza, kabla ya vingine. Ukikosa ufalme wa Mungu kuwa sehemu ya kwanza ya maisha yako, utafanya vingi na vyote vitaitwa masumbufu na wasiwasi na mahangaiko. Lakini ufalme wa Mungu ukipata nafasi ya kwanza, maana yake unakufanya ukuweke mahali unapostahili katika Mungu na pia unayoyastahili katika Mungu.
Ufalme unakuweka kwenye haki na nafasi na uhalali wa kupendelewa na kuishi katika kibali cha Mungu. Unakufanya uishi katika mamlaka ya kimungu, ambayo mamlaka inakupa haki ya kwamba chochote ukifanyacho hakiwezi kufanikiwa, hakiwezi kushindwa kufanikiwa. Ndiyo siri ya ufalme. Mamlaka ya kifalme haimfanyi mfalme adhamirie kufanya jambo halafu lishindwe kufanikiwa. Mamlaka ya kifalme inampa haki na uwezo mfalme, lolote analotaka kufanya lifanikiwe, liwe kama alivyolifanya na alivyotaka liwe. Lolote atakalolisema mfalme litendeke kama alivyolisema. Lolote atakalokusudia mfalme lifanikiwe sawasawa na kusudio lake. Ndio nguvu ya ufalme ilipo, ndio uwezo wa kifalme ulipo. Na Biblia inasema Yesu alizaliwa tayari akiwa na uwezo wa kifalme mabegani mwake. Isaya alimuona akiwa anazaliwa katika roho, maana Isaya aliishi kabla ya Yesu kuzaliwa, lakini alimuona katika roho. Akasema, kwa ajili yetu kuna mtoto amezaliwa. Mtoto huyu amepewa uweza wa kifalme mabegani mwake. Huyu mtoto ataitwa mshauri wa ajabu. Huyu mtoto ataitwa Mungu mwenye nguvu. Huyu mtoto, uweza wa kifalme utakuwa kwenye mabega yake. Maongeo yake na enzi yake havitakuwa na ukomo, havitakuwa na mwisho. Maongezeko yake. Sasa Yesu ni mfalme, na kwa hiyo juu yake kuna uwezo wa kifalme au ufalme. Na kwa sababu hiyo akatufundisha kwamba sisi kazi yetu ni kutafuta ufalme. Na ufalme uko wapi? Uko katika Yesu. Maana uweza wa kifalme u katika mabega yake. Baba alimpa amri ya kuwa mfalme na akampa kuwa mfalme, na ni mfalme. Wakamuuliza, wewe ni mfalme? Pilato akamuuliza, wewe ni mfalme? Akasema, yes, wewe mwenyewe umesema, maana mimi nilizaliwa kwa ajili ya haya, kwa ajili ya haya nalikuja ulimwenguni, na nilizaliwa kwa ajili ya haya. Mimi ni mfalme, na ufalme wangu haufanani ufalme wa dunia hii. Kwa hiyo wale tunaotaka kuishi katika hali ya kufanikiwa, lazima tujiungamanishe na hizi kanuni za kifalme. Kwanza kumtambua Kristo kama mfalme, na sisi kuingia ndani mwake na kuishi sawa sawa na taratibu za ufalme wake zinavyotutaka tuishi. Kwa hiyo nguvu ya kifalme itakuwa juu yetu, na nguvu ya kifalme itakapokuwa juu yetu, tutakusudia neno litathibitika, tutafanya jambo litafanikiwa, tutanena neno litafanikiwa, litatimizwa, kwa sababu ya uwezo wa kifalme umetuweka katika nafasi tunayostahili na kutupa vyote tunavyostahili na kutufanyia vyote tunavyostahili kufanyiwa na ufalme. Lakini ukijiweka kando ya ufalme, neno la Yesu inaitwa neno la kifalme au neno la ufalme. Injili yake inaitwa injili ya ufalme. Maana yake ukienda kando ya hayo, we umeenda kando ya ufalme, na kando ya ufalme huna unachoweza kufanya ukafanikiwa, kwa sababu hakina haki wala uhalali wa kuwepo.
Wewe mwenyewe huna haki wala uhalali, na hata huko nje shetani atakuuliza wewe unafanya haya kwa uhalali upi? Ndio maana watu wa Mungu hata walipokuwa wakifanya vitu zamani, kwa mfano Petro na Yohana waliponya mtu ambaye alikuwa kiwete kwenye mlango mzuri wa hekalu la Yerusalemu. Watu hakutishwa na muujiza, walitaka kujua ufalme uliotenda huo muujiza. Kwa akawauliza, ni kwa amri gani na ni kwa nguvu gani mmetenda haya? Kwa lugha nyingine, walikuwa najua kwamba kila kitu kinatenda kazi kwa ufalme ulio nyuma yake, kwa ufalme ambaye mwenye kutenda anatokea, yeye ni raia wa ufalme upi, na ufalme ule uko pamoja naye kwa kiwango gani kumwezesha kufanya hicho anachokifanya. Kwa hiyo unapotaka kufanya kazi zako leo, lazima ujue ufalme wa Mungu uko pamoja na wewe kwa kiwango gani. Unasapoti ufalme, unasapoti kazi zako kwa kiwango gani? Ufalme unaridhia unayoyafanya kwa kiwango gani? Ufalme uko tayari kutetea uyafanyayo kwa kiwango gani? Wewe upo katika ufalme. Ishu si kufanya. Wengi wanafanya na wanaishia kuchanganyikiwa. Ishu si kufanya, ishu ni kufanya ndani ya ufalme, na ufalme uko tayari kuyasimamia unayoyafanya. Ni jambo la muhimu sana. Ndio maana Yesu akasema msijisumbue. Tafakarini kwamba kujisumbua, je, kumeongezea hata unaweza hata kujiongezea mkono mmoja kimo chako? Huna uwezo. Lakini akasema mstari wa 33, ukitafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo yote utazidishiwa. Kwa watu wa Mungu, naomba leo mwende kwenye kazi zenu, lakini mnapoenda kwenye kazi zenu hakikisha mnazifanya ufalme ukiwa unazitambua. Ufalme wa Mungu uzitambue kazi zako, na wewe mwenyewe ufalme wa Mungu ukutambue kama ni raia wake. Na Mungu wa mbingu na nchi akupe baraka nyingi kwa maneno hayo. Baba, naomba niseme asante kwa sababu umenipa ujumbe, nimeusema na kanisa na wote waaminio wameusikia. Ninaomba katika jina la Yesu umsaidie kila mmoja kupambanua maneno niliyosema, ayafanye sehemu ya maisha yake, akuone unavyoweza kubariki maisha ya mtu. Hatujaona bado unavyobariki, lakini unabariki kwa viwango ambavyo vyaweza kushangaza hata dunia. Naomba ukapate kumsaidia kila mmoja kuyatambua haya katika jina la Yesu, amen.